Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Utamaduni ni kuuliza why. Why, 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 yeah. Sio. From 6 degree mpaka master, sitaki kazi. So nathamini kipaji changu ili nisonge mbele. Bana, kamsikilize Jane, kamsikilize Nikki wa Pili. Yuko na Jina hako, lakini pia kwenye chorus amesimama Ben Pol, Ben Pize. So design, kuna wakati nitakiwa uheshimu kipaji chako ili mambo yaende mbali. Bana, kupitia SNMB 55 kama kaka kama kawa is mgoba the name Jack MC Super Genius. Don't forget to subscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango mpango. So design kama tuko na THE BIG ONE. Ya bana, THE BIG ONE ndo albamu ambayo mtu mzima Rayvanny, mtoto wa Mbeya, Mwaisa mtu mbadi, anaiachia kesho tarehe 13 Disemba 2024 mwaka huu. Tunamaliza vizuri sana mwaka huu bana. Tumeona albamu nyingi sana zinadropisha mwaka huu. So utakumbuka tumeangalia albamu ya mtu mzima Marioo pia ni kali kinoma, The Guy sana, vitu kama hizo. Sasa kupitia albamu hii ambayo inaachiwa kesho, mambo mengi ambayo kiukweli kabisa sipasi kuyaacha, lazima tuyazungumzie. Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa Mwamposa, mchungaji ambaye naye kawa na hamu ya kusikiliza hii album ambayo inaachiwa kesho. Mwamposa yeye ana brace kwa sababu sijajua hapo, kwa sababu Rayvanny na yeye wanatoka mkoa mmoja, ni Mbeya, wote ni wakina Mwaisa au vipi, lakini mchungaji huyu anasema tracklist ya albamu yake ya Rayvanny anatamani sana kuisikiliza, anapata hamu kubwa sana. Lakini sasa tukumbuke kabisa the Godfather ambaye amefanya leo Diamondplatnumz kuwa Diamondplatnumz, amefanya Rayvanny tunayemsikiza leo kuwa Rayvanny. Yeah, tunamuita the Black Godfather kwa sababu tu anastahili kuitwa hivyo. Amepushi mziki, ni mheshimiwa, member of parliament, mbunge, lakini pia ni mtu ambaye ana push yuko nyuma, vijana waende mbele hivi kama hizo. Kupitia ukurasa wake Instagram anasema Maisani Mwaisa mjanja, ukubwa wa msanii ni album, hongera sana Rayvanny. Kwa hiyo anasema ukubwa wa msanii, kwa tukumbuke kwamba msanii wote ili awe mkubwa lazima awe na album. Itakuwa mpango mpango kama mwisho wa siku ukiwa na album, sisi tutaona wewe kumbe ni msanii ambaye unaingia kwenye orodha ya wasanii wakubwa ambao wapo. Kwa ukiwa unafanya single single, kumbe tunatakia bado tukuone bado. Vitu kama hivyo. Wakati hiyo ya album ambayo ni THE BIG ONE, ni album yenye ngoma 18. Ngoma 18 ambazo naenda kukutajia tracklist ya kwanza mpaka ya 18, utanielewa. Alafu sasa kuna comments za watu, za mastaa, watu wa kawaida wameongea vitu vingi sana hapo ndani. Mimi nitakuwa napita kwenye comment kwa maana kwamba huwezi kuelewa watu wanamuelewaje, lakini huwezi kuelewa pia Rayvanny ana mtazamo gani kwenye muziki wake. Lakini pia utakumbuka aisha kutunza, aisha kupata tuzo nyingi sana huyu jamaa. Ana historia kubwa sana kwenye muziki long time before kuingia WCB. Utakumbuka alikuwa Tip Top Connection, akafanya vizuri sana. Na hata kabla ya Tip Top kama utakumbuka pia alikuwa ni msanii, alikuwa anaimba kwenye, alikuwa mwimba kwaya. Mwimba kwaya, mwimba kwaya, mwimba kwaya, mwisho wa siku kwa mtunzi mzuri, akajiongeza, akashiriki mashindano na akashinda. Sasa akaona hapana, hivi kwa nini mimi nisiingie moja kwa moja kwenye swala la kuchana? Akawa mchanaji mzuri sana, amechana sana, amechana sana, mwisho wa siku baada ya ushindi alishinda bana. Alivyoshinda katika mchanaji bora, mwisho wa siku akaamua sasa kubadilisha style na akaanza kupiga sauti kali, melody kali, vitu kaa hizo. Asante bana, nimeona nikupitisha huko, lakini utakumbuka kabisa WCB ndio lebo ambayo imemfanya leo Rayvanny tunayemsikiza leo awe mkubwa kiasi hichi, imemkuza. Kwa much respect to our brother, our Simba, Nasibu Abdul Diamondplatnumz. Lakini pia tunashukuru sana kwa management ambao tunazungumzia kina Babu Tale, Sallam SK. Asante kwa namna ambavyo mmeweza kupush muziki huu. Na sasa hivi tunavyozungumza na lebo yake inaitwa Next Level Music. Kwa hiyo tunapozungumzia ukubwa wa msanii ni zile movement. Ndio maana nakumbuka Millard Ayo kuna kipindi chake akiwa na mwanadada ambaye yuko pale Video Vidox, walikuwa wanazungumza kwamba mafanikio si kutazama watu kwenye mitandao ukatamani walivyo. No, mafanikio ni wewe vile ambavyo ume move a step from one step to another, kwa maana kwamba ulikuwa huna hata buku ya chakula leo unaipata. Kwa hiyo ndio mafanikio. Kwa hiyo upaswi kupambana na watu kwenye mitandao vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rayvanny, kwanza nikwambie, sio mtu wa media media sana vitu kama hivyo. Anyway, nilikuwa nakupa story kidogo tu ili uweze kuelewa kwamba jamaa amehasa kiasi gani mpaka tunaona jamaa anamiliki Next Level Music level yake, lakini bado anasema bado sana ameshinda matuzo kibao mengi. Nitaenda kukuelezea, kukutajia matuzo ambayo ameyashinda bana. So tracklist ya kwanza mpaka 18. Ya kwanza ni Mungu featuring Mwamposa. Featuring Mwamposa.
Wakati nazungumza mwanzo nilikwambia Mwamposa amebariki, anatamani sana kusikiliza tracklist hii ya mtu mzima Rayvanny. Kwa bana yumo bana. Kwa namba moja ina featuring Mwamposa. Sijui mchungaji ana uwezo wa kuimba kweli, sijajua. Ushawahi kumsikia Mwamposa anaimba? Twende kazi. Mbili ni Nesa Nesa featuring Diamond alikuwa na Khalil Harrison. Lakini pia tatu ni Naoa featuring Alikiba. Hapa ndipo ambapo mashabiki wengi wameshangaa na kuna comments naenda kukusomea. Wamejiuliza kitu kimoja. Yaani leo Alikiba ashirikiane, yani kwamba ashirikiane na Rayvanny, Rayvanny amuone Alikiba. Imekuwaje kwaje? Wakati nasemekana labda WCB na Alikiba kama hakuna kwenda naendana. Sijui sasa ni mashabiki au vipi, lakini wengi wanawishi wanahisi itakuwa ni ngoma kali kinoma noma. Namba tatu ni Sensema featuring Harmonize. I wish umesikiza sana Sensema, Lundi Sensema Sen. We DJ. Hakuna Mwaisa Mshamba usio bwana, noma sana. Namba tano ni Mon Amor featuring Mbosso, lakini namba sita ni Slow featuring Jay Melody. Jay Melody je kuharibu bwana. Kumbuka kwenye EP ya juzi ya mtu mzima Alikiba ngoma inaitwa Hatari. Track namba 4 imeishi. Aishi kama track namba 4 si hatari sana, ile ngoma kali kinoma noma. Saba ni No Stress, nane ni Cheating, lakini tisa ni Kaniacha, 10 Haikatai, lakini 11 ni Usingizi featuring Yam, 12 ni Ataniua featuring Phina. Hapa sasa patamu. Phina huyu ni hatari. Of course mwanadada ambaye anakuja kwa kasi kinoma noma. 13 ni Mbele kwa Mbele featuring Young Lunya. Mbuzi huyo. Tutasikilizia tuone ngoma inakuwa kwa vipi. 14 ni Illuminati featuring Darasa. Hapana. Hapa sijui itakuwa kwa vipi. Nakukumbusha kabisa ngoma ya Mazoea juzi kuna Harmonize. Udarasa aliumiza sana pale ndani. Lakini pia 15 Angelina featuring King Promise. Lakini pia 16 ni Niongoze featuring Diamond Platnumz. Namba 17 ni Mia Moro featuring Gerson Israel and Matias Damasco. 18 ni Angelina Accounting featuring Kill Kusin, Lenny and Owen. Bana ni bonus track. Sasa kitu ambacho tutakwenda tuone ni zile comments ambazo wadau wamedondosha. Hapo ndo utakuwa unanielewa sasa hii album. Kuna wengine wanajua mfahamu Rayvanny vizuri. Sasa kupitia comments naomba utaelewa. Kwanza Rayvanny wakati ameandika Babu Tale kwamba my son Mwaisa mjanja mkubwa wa msanii ni album, akashukuru afu akaandika mshua. Kwa hiyo kitu kizuri sana. Na kuna bwana mmoja anaitwa The Monster underscore tisa anasema kanitongoze na sensema zinafanya nini hapo na Miamola. Haya bwana, sawa. Lakini PJ Keeper underscore tisa anasema hiyo ni album au nyimbo ulizozitoa? Bana ni watu. Sasa kuna Ego underscore the future underscore future anasema Ego underscore the underscore future anasema natamani siku moja nikutane na wewe uniambie unatumiaga skills gani kujua vipaji, maana nilijipaga muda kumsikiliza amefounder TZ dogo anajua sana, hakika wewe ni the Black Godfather. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimempa shout nyingi our Black Godfather ambaye ni Babu Tale kwa kuweza kuthamini mchango wa vipaji vya vijana. Sasa utakumbuka sasa bifu la juzi kati ambalo linaendelea kutokana na mambo yanayoendelea Kenya baada ya ile show ya Furaha, walizungumza maneno mengi sana. Kumbuka imepigwa ile ngoma, mtu mzima ulipo alisema hebu toa uchafu, toa takataka. Hapo inanifanya nikumbuke haya maneno ambayo nahisi yatamchoma sana moyo Willy Paul, lakini pia hata Eric Omondi baada ya maneno yao ya chuki na nini. Na wakati huu kumbuke tunasema muziki wetu wa Tanzania ndio muziki umefanya leo Kenya ende kudumu kwenye muziki, sababu ngoma zao nyingi huwa hazihiti, ila wakifanya na wabongo zinaenda mbali. Nakumbuka maneno haya. Aliandika maneno haya siku nne zilizopita, alafu anasema kesho anatoa albamu. Maana alikuwa anawatahadharisha wana anasikiliza, mimi sio mtoto kivo. Anasema mimi ni Mtanzania, napenda mashabiki wanaosupport rayvanny duniani kote, ila siku Wakenya wakiacha kumsupport Rayvanny bora basi bora niache muziki. Anasema ati toa takataka, acha aseme ndo imtoke hiyo kitu, my brother still go travel broski. Alikuwa anamwambia Willy Paul kwamba brother, vipi brother, tena namna gani tuwe takataka sasa. Aisee hatari sana. Nilikwambia kuna tuzo ambazo ameshinda ambazo ndaenda kukwambia tuzo gani ambazo amezishinda nyingi sana ambazo zinamfanya Rayvanny tunamuona kwa ukubwa sana. So wakati tunaendelea pia kukuambia nini ambacho kinajiri sasa hivi huko mitandaoni, ni kwamba ukumbuke kabisa kwamba Rayvanny ndio msanii pekee Aliyechukua tuzo nyingi sana za EAEA hiyo East Africa Entertainment Awards. Sawa eh? Sawa eh? Huyo ndo msanii bora kabisa na msanii ambaye anaongoza kwa hizo tuzo, hakuna msanii mwingine. So naendelea na comments bana, ndarudi huko kutajia hizo tuzo ambazo amezichukua. Vanilla Music anasema kila la heri kaka. Asante sana bana. Vanilla Music, mtoto ambaye yuko pale Kings Music Record, anafanya vizuri, na hapa ananikumbusha Ally Kamwe siku moja alisha kusema mmoja ya msanii ambaye anajua kuimba na ana sauti nzuri ni Vanilla. Akasema anampenda tu hivyo. Eh bana, nimejua kuweka kionjo hapo ili ukumbuke kabisa kwamba wasanii sio, kuna wasanii ambao wewe huweza usijue ukubwa wao, lakini kuna watu wanajua ukubwa wao. Lakini pia King 7 Collection anasema hiyo hiyo na Alikiba itakuwa bara sana. Ngoma inaitwa Naoa ambao ndo jamaa anatamani kusikiliza kesho. Lakini pia underscore Mjola anasema mbona kama namba 3 nimeitamani ghafla. Namba 3 bana ni naona Alikiba, iko na Alikiba bana. Hiyo hiyo ngoma watu wanatamani, nimekwambia. Alikiba huwa haharibu kwenye ngoma. Sasa wanatamani leo wasikie Chui. Ilikuwa ndoto ya wasanii ya ndoto ya mashabiki wengi kusikiliza collab hiyo. Lakini pia Nesi Demero underscore anasema hivi, mnajua Kenya sio nchi, ni kituo cha vichaa. Ay, bwana, T underscore anasema hilo goma namba 18 tunalisubiri sana mkuu. Hao vijana humu ndani ni moto. Young Superstar akamtagi Ueno underscore Flokira anasema I see you. Pia akamtagi Bang Lemi underscore DMA, lakini DMA, lakini akamtagi tena Kill underscore Kusin, lakini pia the hashtag tusonge. Haya bana, sawa. J Fox TZ anasema kamtagi Rayvanny anasema nashukuru sana bro kwa kukiona kipaji changu. Underscore kile underscore Kusin, mwanangu Kusino ondoka sana, maana toka zamani ulikuwa unawasubiri next level wafanye mambo yao. Jafet Everest anasema this is Vanny Boy, asante sana big boss, moyo wangu kwa sasa umekuwa mweupe, anoma sana. Lakini pia Desmond underscore some plays Rayvanny featuring Harmonize ni kali kinoma noma, lakini Rayvanny featuring Alikiba ni hatari moto huo. Vyoma underscore point underscore 5 anasema Ali Mwamposa, hii moja ya moto, hii moja ya kucheka, akacheka kinoma noma hadi machozi. Aamini kama Mwamposa nani. Tuone bana mwenyewe sijui kesho itakuwa kwa vipi, lakini Kimasaki underscore 9 anasema album mbarikiwa mpaka mzee wa upako kati ya vesi sio poa. Bana Moroda Kaira tu anasema mimi kama shabiki wako kutoka Bukavu nasemaje, Chui wapi Mac Voice, mbona Ibra atama mjini yupo Mac Voice bana. Wasanii hawana mbambamba. Shukuru Matura anasema hajawahi kukosea jamaa, anajua zote zitakuwa kali, ila hiyo namba 3 balaa lake itakuwa si la kawaida. And of course Alikiba anapendwa sana vitu kama hivyo. Lakini pia Amwe underscore Rumo ameweka moja mtu anasema Vanny Boy bana, sana hatari hatari. Young Lunya Family track na 13 mbele kwa mbele featuring Mbuzi, naisubiri sana. And of course Young Lunya Family bana ana wait sana. Our big brother Lunya, unastahili kupewa heshima kubwa sana kwa sababu ndio msanii pekee ambaye kwa young generation ya rap anafanya vizuri sana. Lakini pia Louise underscore Kira anasema huyu ni Mwamposa gani kaka, kweli huyu mchungaji au namna gani? Tayari sana. So Mdoi underscore D underscore Heva anasema hivi ni lini utafanya collab na Mario au ndio kinyongo kwa mume mwenza? Ah, bana mambo gani tena? Lakini Maurice Dina anasema ila Rayvanny umeua sana. Natamani one day yes lipigwe jimbo la 4Bs. I mean Rayvanny, Harmonize, Alikiba na Diamond. Oya, itahuzunisha sana yani wanaotamani kama mimi gonga haina noma bana. Poa, lakini pia It is Young Shaka Mpawaja anasema hii albamu itauza kuliko albamu zote Bongo. Bana noma sana. So Vivax Boy underscore 0049 anasema hii albamu mbona kama umejipanga sana Rayvanny. Ah, sawa sana. Anasema oya Rayvanny, mbona humu ndani kuna majamaa wakubwa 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 utatutututa. Lakini Black Boy underscore John anasema Rayvanny msanii wangu pendwa wa muda wote, msanii mwenye ubunifu, kipaji, bidii na nidhamu. Kitu pekee navutiwa naye ni namna anavyotangaza muziki wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kijumla katika sehemu tofauti duniani. Kuna baadhi ya watu wanamfananisha na Bad. Rayvanny ni msanii mkubwa sana, huwezi mfananisha na msanii ambaye anajulikana Bongo tu. Ukivuka boda hajulikani tena. Msimdisrespect Rayvanny. Tunapomfananisha na Bad, huyo Bad mwenyewe anazidiwa namba na J once again. Noma sana bana. So Sandeo the Diesel anasema verse Mwamposa will be like mpigie Yesu mako.
Dream Donmaker_17 anasema wewe ndo maana hauendelei mwanangu, hizo nyimbo za zamani zinaenda wapi sasa? Haya bana, kata comment zote nimesikia jamaa ndo amedisi. Lakini pia Hunter World 97 anasema nyimbo nyingi mwana zimetoka tayari Vanny Boy. So design bana, hizo ni comments. Natoka pale sasa naenda kutajia zile tuzo ambazo asha kushinda za East Africa Entertainment Awards. Amebeba tuzo hizo katika kipengele cha moja msanii bora wa kiume East Africa, lakini pia alibeba pia album au EP bora East Africa, mwandishi bora wa East Africa, lakini best lovers choice single East Africa and the best inspirational single East Africa. Bana, hizo ndo vipengele ambazo alibeba katika hizo tuzo. Tuzo bana kashinda nyingi kinoma noma. Sasa mimi nikwambie tu kwamba usisahau kufanya yani usisahau wakafanya michapuo, usisahau ku stream and ku download hizo ngoma ambazo ziko hapo kwenye The Big One. Hiyo albamu ya mtu mzima Rayvanny itakuwa fresh kinoma noma, kufanya shares na vitu kama hizo. So tarehe 13 kesho bana, ndo hiyo album inaachiwa ikiwa na ngoma 18. Bana, sisi SN 255